Karibu mpenzi msikilizaji pamoja na mtazamaji wa TaaBoraFm. Leo katika kipindi chetu cha mazingira yetu katika chaneli yako pendwa hii ya TaaBoraFm pamoja na station pendwa ya 91.3 TaaBoraFm, unaye mimi mdau wa mazingira Akram Tesua kama kawaida yangu, na leo nitakuletea mada ihusuyo mabadiliko ya tabia nchi. Nikuombe tu mpenzi mtazamaji pamoja na msikilizaji wa TaaBoraFm uendelee kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Lakini pia nikuombe usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili uweze kupata matukio yote yanayojitokeza mubashara kabisa katika stesheni zetu pendwa hizi. Tuanze moja kwa moja kuelezea nini maana ya tabia nchi. Kuna watu ambao wanachanganya mambo mawili, tabia nchi na tabia ya nchi. Tabia ya nchi tunazungumzia zile mila, desturi na tamaduni za watu katika jamii fulani na nchi fulani. Unapozungumzia tabia nchi, haya ni mabadiliko ya hali ya hewa ambayo ni ya muda mrefu yanayokuja kuleta athari au madhara katika jamii pamoja na mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo tutofautishe hapa au tufahamu tofauti ya haya mambo mawili, tabia ya nchi na tabia nchi. Kama ambavyo tumetoka kuzungumza hapo na kusema kwamba tabia ya nchi ni mila, desturi pamoja na tamaduni, lakini tabia nchi haya ni mabadiliko ya hali ya hewa na yanakuwa ni ya muda mrefu. Sasa katika mabadiliko haya ya hali ya hewa kuna tofauti pia ya mabadiliko haya ya tabia nchi na hali ya hewa, ambapo kila siku katika taarifa za habari na vipindi mbalimbali vya television pamoja na redio tunakuwa tunasikia matangazo ya hali ya hewa yakiwa yametabiri hali ya hewa ya masaa 24 yajayo. Sasa hali ya hewa hii ya masaa 24 yajayo ni tofauti kidogo na hali ya hewa ambayo inazungumziwa katika tabia nchi. Hali ya hewa ya masaa 24 tunaangalia, je, ndani ya masaa 24 mvua zitanyesha kwa kiwango gani, kutakuwa na upepo kiasi gani, kutakuwa na jua kiasi gani, lakini pia kutakuwa na unyevunyevu kiasi gani katika mazingira ambayo yanatuzunguka. Unapofika baharini unaangalia labda mawimbi ya bahari yatavuma kiasi gani kutoka wapi kuelekea wapi. Lakini unapokuwa unazungumzia tabia nchi, hapo unazungumzia mabadiliko ambayo yanaweza kujitokeza hata kwa miaka miwili, mitatu, minne, mitano na hata mpaka karne. Hii ndio ambayo tunazungumzia tabia nchi. Sasa tabia nchi inajengwa na nini? Tabia nchi inajengwa na mambo yafuatayo ambayo pia tunakuja kuyaona kwamba haya mambo ambayo yanajenga tabia nchi yanaweza kuwa pia ni athari ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Tabia nchi inajengwa na hali ya hewa, tabia nchi inajengwa na joto, tabia nchi inajengwa na vimbunga, tabia nchi inajengwa na unyevu unyevu, tabia nchi inajengwa na baridi, tabia nchi inajengwa na barafu, lakini tabia nchi pia inajengwa na mkandamizo wa bahari unavyokuwa unabadilika mara kwa mara. Sasa hebu tuje tuone mabadiliko ya tabia nchi ni kitu gani. Kama tulivyotoka kutazama hapo awali kwamba tabia nchi inajengwa na mambo gani, basi tuangalie na tabia ya nchi, mabadiliko ya tabia ya nchi na yenyewe yanasababishwa na nini. Hivi vitu ambavyo vinaunda tabia nchi ndivyo hivyo hivyo ambavyo vinakuja kuunda mabadiliko ya tabia nchi. Mfano mzuri ni mkoa wetu wa Tabora, ambapo tumezoea kuona kwamba masika, ili tuweze kujua kwamba masika yameingia na yameshamiri ni kuanzia mwezi wa kwanza kila mwaka. Sasa inapokuwa inatokea kwamba imefika Januari kwa muda wa miaka miwili, mitatu, minne mpaka hata 10, Januari inafika na masika hayajaanza, hapa tunasema kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia unaweza kukuta kuna maeneo ambayo ni ya baridi, labda mikoa ya Mbeya. Tumezoea kuona kwamba inapofika mwezi wa sita hali ya hewa ya Mbeya inabadilika, inakuwa labda jotoridi chini ya digrii 5 mfano. Lakini kwa miaka ambayo inavyozidi kusonga mbele, mabadiliko yale ya tabia nchi yanapojitokeza, baridi unakuta labda inashuka zaidi mpaka negativu, au yanapanda zaidi kiasi kwamba kunakuwa na joto kali tofauti na hapo awali ambapo tulikuwa tumezoea kuwa na baridi ya kiasi ya joto ya nyuzi joto 5. Lakini unaweza ukafika kuna maeneo mengine ambayo ya Dar es Salaam kwa mfano, kwa kawaida tumezoea kuona labda joto la kawaida ni nyuzi joto 20, lakini ikafika kwa miaka mitano mfululizo wakuta labda nyuzi joto za Dar es Salaam zinaanzia 25 kwenda juu. Sasa inapokuwa imetokea hali ya design hii, mabadiliko ya namna hii, hapa tunasema kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo yale yote ambayo tuliyataja kwamba yanaunda Tabia nchi ndiyo hayo hayo ambayo tunakuja kuona kwamba yanatengeneza mfumo ambao unatengeneza mabadiliko ya tabia nchi. Tuanze na mambo moja baada ya jingine, au tuanze na jambo moja baada ya jingine katika haya mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza kabisa tufahamu haya mabadiliko ya tabia nchi hayajitokezi yenyewe. Kuna jambo ambalo linasababisha haya mambo yajitokeze. La kwanza ni mfumo wa maisha ambao tunaishi, kazi za kibinadamu ambazo tunazifanya sisi wanadamu. Tunasema ni shughuli za kibinadamu. Unatoka hapa unakwenda shamba, unatoka hapa unaendesha gari unakwenda sehemu fulani, unatoka hapa wewe ni mfanyabiashara, una viwanda umewekeza. Haya utakayoyafanya kama yatakuwa kinyume na taratibu na sheria ambazo zimewekwa, basi utatengeneza athari bila wewe kufahamu kwamba unatengeneza athari ambayo inaweza ikaleta mabadiliko ya tabia nchi. Tuanze katika kilimo. Wote tunafahamu kwamba ili tuweze kusurvive, tuweze kuishi, lazima tupate chakula. Na ili tuweze kupata chakula lazima watu walime. Na pato la taifa la Tanzania linajengwa kutokana na kilimo ambacho wananchi wake wanakifanya. Sasa vilimo hivi ambavyo tunavifanya, tunafanya kilimo ambacho kinakuja kuleta athari katika jamii, athari katika maeneo ambayo yanatuzunguka, lakini athari hizi pia yanaenda mbali zaidi ambapo yanaleta mabadiliko ya tabia ya nchi. Unakuta watu tunalima lakini tunakata misitu, tunachoma miti, tunatumia vimelea ambavyo si rafiki kwa ardhi. Sasa unapokuwa umekata mti, umechoma msitu ukatengeneza mkaa kutokana na miti ambayo umeikata ili uweze kupata eneo la kupanda mazao yako, kumbuka unatengeneza moshi, unazalisha moshi ambao utapanda angani au utakwenda hewani. Ukifika hewani utaenda kukutana na wingu. Katika wingu kuna kitu kinaitwa tabaka la ozone layer. Tabaka la ozone layer hili ni tabaka ambalo linazuia miale ya moja kwa moja kutoka katika jua kufika ardhini. Sasa ule moshi ambao tunauzalisha sisi wanadamu kutokana na kilimo ambacho tumekifanya unakwenda kuharibu lile tabaka na kuliwekea matundu matundu, kiasi kwamba sasa jua litakuwa linapita moja kwa moja katika uso wa dunia na kuathiri mazingira ambayo yanatuzunguka. Linapokuwa linapita moja kwa moja katika uso wa dunia, mambo yafuatayo yanajitokeza. Moja, tunaongezeka kwa joto kali katika uso wa dunia. Joto ridi linaongezeka. Linapoongezeka joto ridi, hapa tunapata madhara au maradhi mbalimbali kwa wanadamu. Lakini pia utatengeneza jangwa katika maeneo mbalimbali. Mvua hazitonyesha kwa wakati. Kwa nini hazinyeshi kwa wakati? Kwa sababu kuna joto kali na tumetengeneza ukame. Kumbuka mvua haiwezi kunyesha katika maeneo ambayo yana ukame. Kwa hiyo unapokuwa unakata mti, ukachoma mkaa, unazuia maeneo yale kutengeneza uwingu ambao unaweza ukaleta mvua katika eneo hilo. Twende tukaangalie wafanyabiashara ambao wanawekeza katika viwanda pamoja na hawa watumiaji wa magari. Viwanda mbalimbali ambavyo tunaviwekeza katika nchi hii au katika maeneo ambayo yanatuzunguka, unakuta kwamba havitumii au havifuati utaratibu mzuri wa kuzalisha hewa chafu. Kiwanda kinazalisha hewa ambayo inakwenda kukutana na tabaka la hewa la juu, inaenda kuharibu tabaka la anga ambayo ni ozone layer na kuiathiri na hatimaye kuleta jotoridi kuwa kubwa duniani. Lakini pia viwanda vinazalisha kemikali, methali. Kemikali hizi zinapokuwa zinapanda hewani zinakwenda kuharibu tabaka la hewa. Lakini pia watumiaji wa magari ambao hayafanyiwi huduma ya kwanza mara kwa mara wanazalisha moshi mkali sana, moshi huu ambao unatuletea madhara kwa wanadamu. Nyie ni mashahidi, tumezoea kuona labda pressure. Zamani tulikuwa tunasema kwamba pressure ni watu wenye pesa, matajiri, sukari ugonjwa wa matajiri na mambo kama haya. Lakini sasa hivi hebu tuangalie, mtoto mdogo anazaliwa leo, lakini akipimwa afya yake anaambiwa kwamba ana sukari, ana pressure na mambo kama haya. Sasa haya yote yanaletwa na athari ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ili tuweze kuyazuia haya, tunashauriwa na kusisitizwa kwamba kama unaanzisha uwekezaji wa viwanda, basi fuata kanuni na taratibu za sheria ambazo zinaruhusu au zinakuwezesha wewe mwekezaji kuzalisha moshi au kutokuzalisha moshi kabisa ambao unaweza kuathiri anga yetu. Sasa ili tusizalishe moshi huu, tusitumie mafuta ambayo yanazalisha moto mkali. Tutumie nishati mbadala.
Tutumie umeme, tutumie gesi, tutumie umeme wa jua, tutumie hata umeme utokana na upepo. Tukifanya hivi tutaokoa anga yetu. Tafiti zinaonyesha kuwa ili tuweze kupunguza joto kali duniani kwa asilimia 1.5, tunatakiwa tupunguze matumizi ya gesi chafu kwa asilimia 7.6. Sasa hebu angalia huu uwiano. Unapunguza 1.5 ya joto, lakini ili iweze kupata matokeo haya 1.5 unatakiwa uache kuzalisha gesi chafu kwa asilimia 7.6. Ni kiwango kikubwa sana cha gesi chafu ambacho kinazalishwa katika uso huu wa dunia. Watumiaji wa magari wanazalisha moshi mchafu ambao unaathiri anga yetu, lakini pia unazalisha kelele katika jamii ambayo inatuzunguka. Tuangalie kwa pamoja kitu gani kifanyike ili tuweze kunusuru hali ya hewa na mabadiliko haya ya tabia nchi. Tukumbuke kwamba athari zake ni kubwa sana ambazo zinajitokeza katika jamii. Mosi, tumesema kwamba inazalisha maradhi na madhara kwa mwanadamu. Hii ni athari ambayo inajitokeza katika jamii. Lakini pili, inatengeneza ukame, inazalisha ukame katika jamii kutokana na shughuli ambazo tunazifanya. Madhara ya tatu ni kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo yanatokana na matumizi au shughuli za kibinadamu ambazo tunazifanya sisi yanaleta athari ya muda mrefu, kiasi kwamba kama mvua itanyesha, basi itanyesha kubwa mno ambayo italeta madhara katika maeneo yetu. Itakuwa ni mvua ya mafuriko, kama ni upepo utakuwa ni upepo mkali wa vimbunga na mambo kama hayo. Lakini pia madhara mengine, unakuta mabadiliko ya tabia ya nchi haya yanaleta tunasema tsunami pamoja na matetemeko ya ardhi. Sasa muda mwingine tunaweza tukajilaumu au tukajiuliza haya yanatokea tokeaje? Kuna watu ambao wanafanya hawaonekani moja kwa moja, wanasababisha haya yajitokeze na kuleta athari kwetu sisi ambao hatujayafanya hayo. Na hivyo mtu akawa anajiuliza, sasa tunatakiwa tufanye nini ili angalau kuepukana na haya ambayo yanajitokeza? Tunashauriwa kutunza mazingira, kuto kukata miti hovyo pamoja na kuchoma mkaa au kuchoma misitu. Tumezungumza kwamba kuchoma msitu kunazalisha moshi mkali, moshi ambao unaleta madhara katika tabaka la anga. Lakini kuchoma msitu kunazalisha hewa ambayo inakwenda kuathiri tabaka la ozone layer. Kuchoma msitu kunasababisha madhara kwa afya za mwanadamu. Katika kilimo ndicho ambacho kinasababisha tuchome misitu, kwa sababu tunasafisha maeneo yale na kisha tunachoma matakataka yale. Lakini tunashauriwa kufanya kilimo cha kisasa ili tuweze kuondokana na haya madhara ambayo tumeweza kuyataja hapo awali. Lazima tufanye kilimo cha kisasa, kilimo ambacho hakitokuwa kinazalisha kemikali, kilimo ambacho hakitokupelekea wewe kukata miti, kilimo ambacho hakitokupelekea wewe kuchoma msitu. Kilimo cha kisasa, kuna bustani ambazo zinapandwa pembezoni mwa kuta za nyumba. Mtu ameandaa kaeneo kake kadogo, ana kiwaraza chake pembeni ya nyumba, ameandaa viroba, amechanganya udongo na mbolea, anaotesha mboga mboga zake. Lakini pia tunashauriwa kupanda miti kwa wingi katika maeneo ambayo yanatuzunguka ili iweze kuzalisha hewa safi. Nitakupa mfano mdogo katika wale ambao wanaishi baharini, kuna miti inaitwa mikoko. Miti hii ni maarufu kwa kuzalisha hewa safi, lakini pia inafyonza hewa, inafyonza kemikali ambazo zimetiririshwa baharini. Kemikali hizi zinapokuwa zinatiririshwa baharini zinaua viumbe hai walioko baharini, haswa samaki. Na madhara mojawapo ya mabadiliko ya tabia nchi ni kupungua kwa samaki katika maeneo mbalimbali, katika bahari, katika maziwa na hata katika mito. Hii inatokana na kutiririsha kemikali chafu katika maji, katika mito, bahari pamoja na maziwa. Sasa unapokuwa unatiririsha kemikali chafu katika bahari, mito na maziwa, kule kumbuka kuna viumbe ambavyo makazi yake si sehemu nyingine, ni kwenye maji. Viumbe wale wanakufa. Sasa mikoko inasaidia kufyonza sumu ambazo zimeingia katika bahari, mito pamoja na maziwa. Lakini pia mikoko ni makazi ya viumbe wale. Sasa unapokuwa unakwenda baharini ukakata mikoko, ina maana unahatarisha maisha ya viumbe wanaoishi baharini.
Umeondolea makazi yake, lakini pia umeondoa uwezo wa maeneo yale au wa eneo lile kutokutunza kemikali ambazo zimetiririshwa katika maji. Jambo lingine ambalo tunatakiwa kulifanya ni kufuata kanuni, taratibu pamoja na sheria ambazo zimewekwa na serikali ili kuweza kutunza mazingira yanayotuzunguka. Tukumbuke kuwa unapokuwa unatunza mazingira, mazingira na yenyewe yatakutunza wewe, kwani miti, mimea, maua ambayo yanakuzunguka wewe yanazalisha hewa safi ya oksijeni ambayo sisi wanadamu tunaivuta, na sisi tunapoivuta tunatoa hewa ya carbon dioxide ambayo mimea hii inaitumia kwa ajili ya kuendelea kuishi katika ulimwengu huu.